Na maneno mengi. Kwa hiyo mti mwenye matunda huwa lazima upigwe mawe ili watu wachukue yale matunda wale wafanye nini, wayaharibu, lakini sisi tunataka tuone mti wenye matunda uendelee.
Hapa Kizimkazi Zanzibar, na huwezi kuwa na majambo ya kitaifa bila kuiona hii sura. Ni mzalendo, niko naye hapa hapa katika ardhi hii. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam taala barakati.
Habari yako bwana, uko vizuri bwana?
Salama kabisa. Niko vizuri sana.
Kwanza tupe siri yako, majambo yote ya kitaifa. Kuna siku nilikuona kwenye maeneo matatu mpaka nikasema huyu mtu anayeyuka mzalendo kulikoni? Kila jambo hupo, lakini la kitaifa ndio.
La kitaifa of course, tunatakiwa tuwe wazalendo kwa namna ya kipekee, lakini pia tujue wajibu wetu kama vijana na Gen Z kwa taifa hili, kwa sababu tumezaliwa nchi ya Tanzania, tujazaliwa Kenya, tujazaliwa Uganda. Kwa hiyo tuko hapa Tanzania. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama umezaliwa kwenye nchi yako, una kila sababu ya kuunga mkono jitihada na juhudi ambazo zinafanyika na serikali. Na serikali ni watu, watu wenyewe ndio sisi, na wale waliokopo pale nao wamezaliwa katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo hata wewe pia una kila sababu ya kuweza kuunga mkono juhudi hizo kwa namna moja au nyingine. Kama uwezo wa kuweza kutoa elimu unashindwa, basi una namna nyingine ya kutumia sanaa. Kwa sababu sanaa ndio mpango mzima ambao unakusaidia wewe kufikisha ujumbe kwa hadhira, lakini pia kwa wananchi, ili kujua namna gani ambavyo wanatakiwa kupata ule ujumbe kwa usahihi zaidi.
Mzalendo, huu ni msimu wako wangapi wa Kizimkazi Festival?
Mimi misimu yote ya Kizimkazi nipo, sijawahi kukosa hata siku moja toka ilipoanza na mpaka sasa.
Utofauti wa msimu uliopita na msimu huu, kwa sababu tumeona hii wiki yote hii huku pamekuwa ni rasha rasha,
Ndio. Cha kwanza watu wanazidi kuongezeka, na tamasha hili la Kizimkazi limekuwa la kimataifa kwa sababu dunia nzima inaangalia Kizimkazi Festival. Kwa hiyo watu wamepata uelewa mkubwa, lakini pia watu wamepata kujua namna ambavyo fursa zinavyochangamkiwa, lakini pia wamepata wigo mpana katika kujua namna gani ambavyo tunatakiwa tuwe wazalendo, lakini pia na umoja. Kujenga muungano wetu ni silaha kubwa na ngao kubwa ya maendeleo. Kwa hiyo imekuwa ni sehemu mojawapo ya kuchochea maendeleo. Kwa hiyo tamasha hili ni tamasha la kihistoria na haijawahi kutokea, ni mara ya kwanza, lakini pia nao inauleta ujumbe kwamba Kizimkazi ni sehemu ambapo alipotokea Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ni mwanamama, lakini pia imeleta taswira kwamba mama huyu ni kweli mzalendo na ameamua kuanzisha hiki kitu ili iwe historia kwa watu wengine vizazi na vizazi, na itazidi kukumbukwa kwamba kuna Kizimkazi Festival na huwa kila mwaka inaadhimia. Kwa hivyo tunakutana Watanzania, tunakutana watu mbalimbali kutoka nchi mbalimbali katika sehemu moja kujifunza na kupata elimu, lakini pia kuleta mahusiano mazuri.
Kuleta mahusiano. Lakini wewe ulikuwepo tangu Kizimkazi Festival inaanza, tangu mara ya kwanza mpaka sasa hivi. Labda kwa wale ambao wanatutazama, kuna fursa gani sasa hivi umeziona ambazo wao wazikimbilie?
Fursa za uwekezaji, yani fursa za uwekezaji ni mkubwa sana. Umeona Kizimkazi ya zamani na sasa, kuna hoteli nyingi zimejaa.
Na nimeona, nimeshangaa,
Hoteli ni nyingi, majengo ni mengi sana, apartment za kutosha.
apartment za kutosha.
Kwa hiyo umeona namna gani wawekezaji wamevutiwa kuja kuwekeza Kizimkazi, na kweli tumeona hamasa kubwa ambayo inayofanyika. Kwa hiyo jambo hilo ambalo unaoliona ni jambo ambalo linaonekana kwa macho, sio kusikia kwamba wewe umefika na umeona majengo ni mengi ambayo yapo, lakini pia maendeleo makubwa, miundombinu, barabara kuanzia kule Unguja unaona maendeleo makubwa, barabara, flyover zinawekwa, lakini pia hata Pemba kule napo unaona maendeleo yanaonekana kwa
Na hilo la flyover limenishangaza. Mimi nilijua bara tu, kumbe paka
na haijawahi kutokea. Kwa hiyo ni mara ya kwanza. Kwa hiyo unaona kabisa serikali ya awamu ya 8 nayo chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Hussein Ali Mwinyi na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi inaendelea kufanya kazi kubwa na anaendelea kufanya kazi kubwa sana. Na kuambia wapinzani pia wajue kabisa kwamba hii ni nchi yetu kwa pamoja. Kwa hiyo wasianze kuleta mambo ambayo sio mazuri, kuichafua nchi, lakini pia sisi tunachotakiwa ni kuunga mkono na kuona namna ambavyo serikali na jitihada zinazofanyika.
Ndio.
Ndio.
Lakini hapo hapo uliposhikilia kwenye jitihada hizi zinavyofanyika na kuunda huo umoja wa vyama tofauti na chama tawala hichi, neno lako hasa kubwa, neno gani labda ambalo unataka kuambia serikali kuu sasa?
Mimi neno kubwa ambalo nawaambia wasivunjike moyo, waendelee kufanya kazi kwa sababu siku zote mtu anayefanya kitu kizuri huwa haikosi kuwa na maneno mengi. Kwa hiyo mti mwenye matunda huwa lazima upigwe mawe ili watu wachukue yale matunda wale wafanye nini, wayaharibu, lakini sisi tunataka tuone mti wenye matunda uendelee kuzaa, lakini pia na watu wapate matunda kwa kila mmoja yamfikie. Kwa hiyo naendelea kuambia na watia moyo, kazi mnayofanya ni kubwa na mimi nipo nafanya kwa uwezo wangu pale ninapofikia, kwa jitihada zangu zote, na bado nipo nao bega kwa bega, na pia kuambia Gen Z kwamba Tusipende kufuatilia mambo ambayo sio ya msingi ambayo yanaweza kuchafua nchi yetu ya Tanzania. Nchi hii imepambaniwa na wazee wetu, ukiachia mbali Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kwanza ambaye Julius Kambarage Nyerere hayati, ambaye ameweza kuipigania nchi yetu ya Tanzania kwa uzalendo mkubwa na katuunganisha sisi wa Tanzania. Kwa hiyo tuendelee kudumisha amani. Na of course nilifanya tukio kubwa sana pale mkoa wa Dar es Salaam juu la amani, amani, amani kwanza Tanzania. Lakini vijana zaidi ya 1000 tulikuwepo pale. Tukafanya matembezi, tukafanya mazoezi kuambia kwamba vijana, hii ni nchi yetu na sisi tunatakiwa tuungane katika kulinda amani. Amani ndio jambo kubwa sana.
La kwanza kabisa. Ndio linaleta mambo yote.
La kwanza Yaani amani isingekuwepo tusingeiona Kizimkazi Festival ya mwaka huu 2026, kwamba tusingekuwepo hapa. Lakini amani hiyo ndio imetufanya tunaona leo miradi imezinduliwa, hospitali, magari yametolewa ya katika za hospitali kwenda kuwabeba wawekezaji wanakimbizia.
Wawekezaji wanapakimbilia Kizimkazi.
Na leo tumeona mradi mkubwa wa maji wa zaidi ya bilioni 2.5. Umeona tanki kubwa lenye lita milioni limeenda kuzinduliwa pale kupitia Wizara ya Maji chini ya Mheshimiwa Waziri Jumaa Aweso. Mheshimiwa Rais kaenda kuzindua tanki hilo, ni kubwa, lakini pia inaenda kuwasaidia wakazi wa maeneo haya ya Kizimkazi na jimbo hili la Makunduchi, ambayo jimbo la Makunduchi hapa kuna mbunge anaitwa Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir ambaye pia ni naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia. Kwa hiyo naona kabisa namna ambavyo mbunge huyu anafanya kazi kubwa sana katika jimbo hili la Makunduchi, lakini anaweka kumbukumbu kubwa kwamba wana Makunduchi wamepata mbunge, lakini pia wana Makunduchi wamepata mama Mtetezi Kinara.
Mtetezi. Kinara.
Na sisi tuko hapa, tuko kwa mama, tumekuja kudeka. Asante sana.
Mzalendo anasema amekuja kwa mama kudeka. Huyu ni mzalendo, popote kwenye majambo ya kitaifa unakutana naye, huwezi. Kuna siku nilimuona kwenye majambo matatu nikajiuliza wapo photocopy, wapo watu watatu. Nilishangaa kidogo kuona hicho kitu, lakini tumezungumza naye hapa, kaongea mambo mengi kabisa kuhusiana na uzalendo kwanza, amani kwanza na si kitu kingine. Tukipiganie uzalendo kwanza na amani kwanza, tusipiganie kitu kingine zaidi ya amani kwanza. Mimi naitwa Mpinga Shari, tuendelee kutazama Naso TV, lakini pia tuko hapa hapa Kizimkazi Festival 2026 kwa ajili ya kukuletea wewe update zote kutokea hapa hapa katika mambo yote yanayofanyika hapa katika hafla hii, sherehe hii kubwa kabisa ya kitaifa, kubwa kabisa ya kitaifa hapa Kizimkazi Festival 2026.